Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa tumepata taarifa kutokea huko mkoani Iringa ya mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Iringa, Petronel Mwanisawa mwenye umri wa miaka 22 aliyefariki dunia kwa kunyongwa na mpenzi wake. Na kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa Juma Bwire amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba wanamshikilia mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Prudence Patrick mwenye umri wa miaka 21 ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo hicho. Sasa kamanda Bwire amesema kuwa tukio hilo limetokea Juni 1 mwaka huu maeneo ya Kihesa huko mkoani Iringa, na ameongezea kwamba siku ya tukio marehemu hakurudi nyumbani kwao, na jambo hilo ambalo lilikuwa si kawaida yake, hivyo wazazi wake waliingiwa na hofu na kuanza kumtafuta. Sasa Global TV imemtafuta kamanda wa jeshi la polisi kutoka kule mkoani Iringa, Kamanda Juma Bwire, ili aweze kutoa ufafanuzi kuhusiana na kifo hicho ambacho kimetokea kule mkoani Iringa cha mwanafunzi ambaye anasoma Chuo Kikuu cha Iringa anayefahamika kwa jina la Petronel Mwanisawa mwenye umri wa miaka 22. Halo, habari kamanda?
Hali nzuri.
Mimi naitwa Timothy Mali kutokea Global TV.
Naam, karibu.
Ya, tumepata taarifa za kifo cha mwanafunzi ambaye amenyongwa na mwenzie.
Ndio.
Tumekupigia ili utupe ufafanuzi vizuri kuhusiana na tukio hilo.
Okay. Ni kwamba ilikuwa ni tarehe 31 yani kuamkia tarehe 1.
Ndio.
Kuna mwanafunzi mmoja anatambulika kwa jina la Petronella Pasco.
Ndio.
Huyu ni mwanafunzi wa Iringa University, zamani ilikuwa inaitwa Tumaini University, Iringa University, mwaka wa pili.
Ndio.
Alikuwa anasoma kwenye fani ya uandishi wa habari, mambo ya journalism. Huyu amekuja, tumepata ameuliwa na rafiki yake, mwanafunzi mwenzake ambaye walikuwa na mahusiano.
Ndio.
Huyu mwanafunzi katambuliwa kwa jina la Prudence Patrick. Kwa hiyo chanzo cha mauaji hayo inasemekana ni ugomvi katika wivu wa mapenzi.
Ndio.
Hao watu pamoja kwamba walikuwa ni wanafunzi katika chuo hicho, lakini walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Inasemekana ni wivu kwamba inasemekana kwamba marehemu alikuwa na rafiki mwingine anaitwa Jay akiwa Dodoma huko. Tumepata tukafupisha akiwa Dodoma huko. Kwa hiyo kulikuwa na conflict. Kutokana na conflict hiyo ndio imepelekea huyu kijana wa kiume kumshambulia huyu mwenzake kwa kumnyonga shingo wakiwa nyumbani kwake. Chuoni pale, wako nje ya chuo, huyu kijana yuko nje ya chuo amepanga jirani na chuo cha Iringa hapa University.
Ndio.
Lakini huyu binti alikuwa anaishi kwa wazazi wake, kwa babake mdogo, kwa wazazi wake pale. Kwa hiyo akitoka shule, akitoka nyumbani kwenda chuo kutokea pale. Kwa hiyo huyu alimuita nyumbani kwake alikopanga, basi ndipo kuna kumfanya kitendo cha namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi wa swala hili ili tuweze kujua nini kilichojiri mpaka kufikia tenda kosa hili.
Ni alimnyonga kwa kumning'iniza au alimkaba na kitu?
Amebana shingo ile, inawezekana alimshika kwa nguvu na kuitwist ile shingo.
Na tukio lilitokea lini tukio?
Tarehe 31 majira ya saa 11 jioni.
Ila taarifa zimeanza kusambaa lini?
Taarifa tumezipata jana, taarifa zimepatikana jana na ndio tukaanza kuanza uchunguzi.
Na uongozi wa chuo hicho unasemaje?
Sijapata kuongea na uongozi wa chuo, bado tunaendelea na hizo taratibu za kipolisi, lakini sijapata nafasi ya kuongea na uongozi wa chuo nini kinachojiri.
Sawa, mtuhumiwa sasa hivi yuko wapi?
Mtuhumiwa, tunashukuru mtuhumiwa amekamatwa. Alikuwa mbioni kutoroka kuelekea Dodoma, barabara ya Dodoma. Kwa hiyo akiwa njiani, bahati nzuri wanafunzi wengine walisaidia na wananchi, tukampata akiwa njiani maeneo kupita eneo anaita Nduli huko Mgongo Nduli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaye mtuhumiwa, bahati nzuri tumefanikiwa kumpata. Kwa hiyo inatusaidia kuendelea na uchunguzi. Kwa hiyo mtuhumiwa yuko mbaroni mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe na nyie, mtuhumiwa yuko mbaroni.
Sawa kamanda. Sasa tukio ambalo limefanyika ni tukio la siri baina ya mtuhumiwa na marehemu. Taarifa za mwanzo kabisa ni nani ambaye aliyezitoa kwamba kuna kifo ambacho kimetokea cha marehemu?
Huyu kijana ambaye ni mtuhumiwa, baada ya marehemu kufariki alichukua simu yake, simu ya marehemu, akawa ana chati na baadhi ya marafiki ya marehemu, lakini vile vile hatimaye alikuja kutuma taarifa, akatuma taarifa kwa mzazi wa marehemu ambaye mtoto ambako marehemu alipokuwa akiishi, akatuma taarifa kwamba Petronia ninaye hapa, lakini amefariki, yuko nyumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo taarifa hiyo ilitusaidia sisi mzazi moja kwa moja kukimbia kituo cha polisi kuja kutoa taarifa kwamba nimetumiwa message kama hii. Basi polisi baada ya kuchukua jukumu la kwenda kwenye eneo la tukio, na kweli wakathibitisha, wakakuta mtu kweli ndani na yuko tayari amesha fariki.
Kuhusu yeye ndio aliyemnyonga kwa wivu wa mapenzi, ni nani aliyethibitisha? Ni yeye mwenyewe mtuhumiwa?
Na Maana nasema ni taarifa ambazo ni za awali, ndio maana taarifa za awali, bado uchunguzi unaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nimesema ni taarifa za awali, kwa hiyo tuache tuendelee na uchunguzi. Nafikiri baada ya uchunguzi tutatoa taarifa kamili na hatua za kisheria kuweza kuendelea mahakamani.
Lakini mtuhumiwa mwenyewe hajaongea chochote mpaka muda huu.
Yuko kwenye mahojiano, ndio maana nashindwa kuendelea kueleza nini kilichojiri. Yuko kwenye mahojiano mpaka sasa hivi naongea, mahojiano yanaendelea.
Pole sana kamanda.
Asante na kushukuru.
Na hiyo ni sauti ya kamanda wa jeshi la polisi kutokea kule mkoani Iringa, Kamanda Juma Bwire, akithibitisha na kuelezea tukio zima ambalo limetokea kule la mauaji ya binti huyo ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Iringa. Na mtuhumiwa pia na yeye alikuwa anasoma chuo hicho hicho, lakini yeye alikuwa mwaka wa pili na marehemu alikuwa ni mwaka wa kwanza. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates. Kwenye Instagram utanipata kwa jina la Timothy_Mali. Na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.